Jambo jambo wandugu, habari ya saizi wazima.
Abaze Burodeyi
Mimi ni Yusufu Salum Celestin,
Abandi
msemaji wa Mouvement ya MPDAC ambayo inaongoziwa na Generale Namutaga Omar. Leo lundi le 8 juin 2026 na 8h52
Abanyarwanda kuzagarazagara mbarabara
nakuya kujulisha raia yote ya Uvira na ulimwengu mzima kisa cha masasi ya jana de 21h30 jusqu'à 23h00.
Lakini
Kisa kiongozi alikuwa anapanda kukaa akakutana na wanajeshi ya Generale Kamama bako wanatembea msoko ya Kibondo ngambo ya Yulu orke bashaacha garde ya Generale Kamama pene iko kwa entourage. Kiongozi akaambia ule jeshi uko nafaa nini saizi inaisha kwa usiku uko na zerera kutokana na oda yene unité spéciale iliweza katosha kusema kwamba jeshi mwene yako latembea bila kiongozi usiku anastahili akamatwe. Lakini generale Namutaga sasa alikutana ni sodoa Kamama, akajaribu kumwambia twende nikubebe. Wakatoka pale msoko wakaenda. Sasa wanafika mbarabara, wanatafuka barabara, ule jeshi akasema ya kwamba uko nanibeba saa mwizi ai, mie sitavuka tena hapa barabara na sitavuka tena mfereji, ukipima kuzogea na kupiga masasi. Kamba mimi mwenyewe niko la kushindikiza nikubebe kukaa nikubebe pene kiongozi wako iko, unaweza niambia tena utanipiga masasi? Sale mkamata na mwambia vuka wende. Ule soda akakuwa wa kwanza, akakata sefu akapiga masasi kwanza mbili mu migulu ya generale Namutaga. Generale Namutaga akambia hata upige masasi mimi ndakubeba nikuvushe urudie. Akaendelesha tena akapiga ingine masasi tatu, na ndio masasi tatu yenyewe ilipata generale. Apres hiyo masasi kupata general, general ambia mie ndakubeba tu. Sale ona anapiga ile masasi inampata general, general akafika na waya akamkamata, akafika akamata silaha akaitupa barabara. Benzake ndo wakakuya wakarekupere ile masasi. Bachifu escort ya general sasa walisikia general ashapigwa masasi na wale wasoda kama mama wanatoka kule wanakia rekupere ile bunduki, ndo wakaanza nabo kurusha masasi. Mpaka pale tukakamata ule jeshi wa Kamama tuko naye hivi mu mikono yetu ya MPDAC, ila silaha tu ndo ene alitupa wenzake bakaiba, ndio ilikuwa chanzo cha masase ya jana. Lakini kusema ya kwamba MPDAC ama generale Namutaga ako na conflit na generale Kamama wala ako na probleme na generale Kamama, je vous assure hatuna probleme na generale Kamama, hatuna shida na generale Kamama. Kwanza nakisikia hii sauti ye peke atashuhudia kwamba si hatuna probleme naye, na kama ingelikuwa tuko na conflit kasoda ndo mwenyewe tutaenda kamata bache kiongozi, ile yote ni bongo. Kisa cha masasi tena ya hapa saizi asubuhi, FARDC banapanda banakuya eti banakuya kutukamata pene tulikuwa. Heureusement Mungu akasaidia, bakapiga masasi hatukujibia, tukafanya repli tukarudia, na ndo kwa saizi tuko tunazungumuza, hatuko kukaa yetu, hatuko komandema yetu, kwa kuepuka vurugu, kwa kuepuka shida tulitoka tukaacha mpaka sasa tuko lazungumuza. FARDC ndio iko mkaa yetu na kubarabara, mwana tapita sasa ku barabara ataona bapeme, ataona FARDC mpaka mwavene na kabaka. Si hatuna probleme na FARDC, hatuna probleme na Kamama, na tunaambia raia yote ya Kasenga ifanye kazi zao, iende batembeza bajaji pikipiki, wanaweza fanya kazi zao bila probleme, bila shida yoyote, na wajisikie huru wakwenda kwa masomo wanaweza enda. Njo habari tulipenda kukiajulisha raia ya Kasenga, raia ya Uvira, ba viongozi ba unité spéciale, ba viongozi ya gouvernement, ba FARDC, ba region, bureau de na zingine ma service de renseignement, kama siye hatuna probleme na mutu yoyote, hatuna probleme na Kamama, hatuna probleme na FARDC. Njo hivyo tunatulia tu fasi moya, pene tulifanya repli strategique mu milima ndo tunaikala. Njo habari nipenda Ambia raia, mwana atasikia hiyo audio anaweza kuipartager kwa kusaidia raia itowe boga na mashaka ya kwamba oh, tutapiga masasi, tutapigana. Hatutapigana juu hatuna probleme yeyote. Asante.